Tunazidi kusonga mbele na tamthilia yetu pendwa ya Melisa ya Hemedi Chande, ambapo hiki ni kipande cha 20 na kuendelea 21. Melisa anaonekana kupitia wakati mgumu na anaonekana kukata tamaa mbele ya Mark, na tayari amekwisha kuondoka hapa nyumbani baada ya kufukuzwa na Mark, lakini hapo hapo ni baada ya kuamua kuficha kondo ili mwanaharamu aweze kupita. Ameshindwa kumwambia ukweli Mark juu ya picha ambazo walishawahi kupiga, lakini ameshindwa kumwambia Mark kwamba wewe ni kweli ulishakuwa ni mume wangu na ni mpenzi wangu wa muda mrefu, lakini ameamua kumwambia Mark kwamba mimi sio mpenzi wako na sijawahi kuwa mpenzi wako. Mwisho wa siku kaambiwa atoke kwenye nyumba hii, na hapo ndipo ambapo mamake na Mark anafurahia hichi ambacho kimetokea, kwani dhamira yake wakati Mark kumbukumbu hazijarudi ni kuhakikisha Mark anafunga ndoa na huyu ex wake. Sasa hicho ni kitu ambacho kinaenda kutokea ama hakiendi kutokea, kwa sababu tumeona ex wa Mark amepata kidogo dhoruba, lakini amerejea akiwa yuko vizuri, na wakati huu Mark anajaribu kupambana kwa kila namna kuhakikisha kwamba anagundua ama anapata ukweli wote, kwa sababu ameulizia kwa ndugu na marafiki wote, wamemwambia Melisa ni binti wa kazi ambayo ulikuwepo nayo muda mrefu, lakini alivyoulizia kwa watu kwa daktari ambaye alimtibu ugonjwa huu ambao ni wa kusahau, daktari alimwambia mbona huyu ni mke wako? Sasa Mark yupo kwenye wakati mgumu, anajiuliza yupi ni mkweli, yupi ni mwongo? Licha ya kwamba Melisa ameshamwambia kwamba mimi sijawahi kuwa mpenzi wako, lakini bado Mark anaendelea kupambana kupata ukweli. Sasa ukweli huo utakwenda kupatikana ni leo katika tamthilia hii ya Melisa.